Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia afya njema na kibali cha kuweza kukutana leo tarehe 9 Agosti 2025 ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hapa Njedengwa, Dodoma. Pili, nachukua nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye umependekezwa na Chama cha Mapinduzi CCM kugombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi ambaye umependekezwa na Chama cha Mapinduzi CCM kugombea nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza hii ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 34(1) cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024 na kanuni ya 20 ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025, leo tarehe 9 Agosti 2025, pia nyaraka zifuatazo. Mosi, nakala 40 za fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, yaani fomu namba 8A. Pili, nakala 8 za tamko la mgombea kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi za mwaka 2025, yaani fomu namba 10. Tatu, nakala 2 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Nne, nakala 2 za Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Tano, nakala 2 za Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024. Sita, nakala 2 za kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Saba, nakala 2 za kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi za mwaka 2024. Nane, nakala 2 za kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025 na kenda, nakala 2 za vitabu vya maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea. Aidha, pamoja na nyaraka hizo mtapatiwa barua yenye kuonesha namba ya akaunti kwa ajili ya malipo ya fedha za dhamana. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, tunawasihi mkazisome nyaraka zote tunazowapatia leo ili ziweze kuwasaidia katika ujazaji wa fomu za kuomba kuteuliwa kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, kufanya kampeni na michakato yote ya uchaguzi. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, baada ya maelezo hayo machache, naomba niwakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais pamoja na nyaraka zingine kama nilivyoeleza katika maelezo yangu ya awali. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mgombea kiti cha makamu wa rais umependekezwa na kupendekezwa kugombea kiti cha makamu wa rais, naomba sasa mnyanyuke hapo msogee pale, mwenyekiti atafika kuweza kuwakabidhi fomu.
Hunzima ya mheshimiwa amenibeba